Mdomo uliobeba mauti hautakaa ufanikiwe. Mdomo unaobeba mauti hauoni jema ambalo Mungu amefanya hata siku moja. Hauoni baraka za Mungu, hauoni uweza wa Mungu. Kwa hiyo unavyotamka tunajua kabisa kwamba huyu amebeba mauti. Mtu kijana na thamani yake utampima anavyoongea pale ambapo kuna vitu havijakaa sawa, kwa sababu anamwamini Mungu, analo neno la kusema. Haleluya! Huwa tunaona nyakati za kutangaza uchumba. Nyakati za kutangaza uchumba, sio wote tuna baraka zinazofanana, lakini sisi wazazi wa kiroho huwa tunawaona wale watu jinsi walivyoshinda, wamejitunza, hata kama hawaoni muonekano wa nje, ambao nimesikia mchungaji anasema watu wamepata bilioni za zawadi. Sisi tunaona ushindi wa mtoto alivyoshinda. Kwa hiyo tunavyoshangilia, tunashangilia kwenye ulimwengu wa roho. Lakini vijana wengi wako mwilini sana. Tunapomshangilia mtu kwamba ameshinda, utasikia minong'ono, mwanamke mwenyewe mbaya, mvulana mwenyewe umemuona. Hawa watu wamebeba mauti kwenye nini? Unapoongea vitu negative kwenye nyumba ya Mungu, umebeba mauti kwenye midomo yako. Sasa unapoongea juu ya mtu kuumbwa, nani alaumiwe? Eti nani alaumiwe? Tuwe wawazi, nani alaumiwe? Hebu tutamke, nani alaumiwe? Sasa wewe utashindana na Mungu? Unaona eh?